Ikiwa katika viwanja vya mtaa wa Ungalited, mkutano makini wa makambi tunahitimisha siku ya leo. Kwa kweli ni furaha, na ndio maana unaona dada yangu hapo amefurahi. Dada, unaitwa nani? Labda kwa majina yako yote mawili.
Naitwa Shamimu Peter.
Unaitwa nani?
Shamimu Peter.
Shamimu Pinta. Peter Pinta.
Shamimu Peter.
Wow, Shamimu Peter. Unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu wanaokuja kusherehekea kufunga Sabato siku ya leo?
Najisikia vizuri sana kupata bahati hii kwa sababu wengi wametamani kuiona siku ya leo lakini wameshindwa.
Naam, wewe unafikiri sikukuu hii ya vibanda imekusaidiaje katika hali yako ya kiroho pamoja na kama kijana?
Sikukuu ya vibanda inanisaidia kunikuza kiroho kwenye mambo mbalimbali kwa sababu kuna vipindi tofauti tofauti, vipindi vya vijana na vipindi vya mahubiri. Kwa hiyo vipindi hivyo vinanijenga kiroho na kunikuza.
Ni kipindi gani ambacho unaona kilikugusa sana kati ya vipindi vyote ambavyo vilikuwepo kuanzia uongozi mpaka mafundisho makuu?
Kiukweli kipindi ambacho nikipenda sana kipindi cha vijana kwa sababu na mimi pia ni kijana.
Unafikiri kitu gani kilichokugusa cha msingi ambacho kimekufanya wewe, kimekusaidia kwa namna fulani?
Kipindi cha vijana nimekipenda zaidi kwa sababu kulikuwa kuna mada mbalimbali ikiwemo mada ya kujua mwenzi bora ambao unaweza ukawa naye kujenga maisha yako.
Ndio. Kuna habari ya tofauti kati ya tamaa na upendo. Ulijifunza kitu gani?
Nilijifunza tamaa sio nzuri. Kuna tofauti kati ya tamaa na upendo, lakini vijana wengi wa sasa wanakuwa na mtu kwa ajili ya tamaa, sio upendo.
Umesema vijana wengi wa sasa. Vipi wewe? Wewe ni kijana wa sasa au wa baadaye? Au wa jana?
Mimi ni kijana wa sasa, lakini kwa sababu ni kijana wa Kiadventista ninajifunza mambo mengi ambayo nitachukua mazuri na kuacha mabaya.
Naam. Sawa sawa. Basi kwa namna ya kipekee sana nimefurahi sana kuhojiana na wewe dada. Umesema dada nani?
Shamim Peter.
Dada Shamimu Peter. Kwa kweli labda nimuone kaka hapa nimsalimie. Niko na kaka hapa jirani yangu. Huyu kaka ni bila shaka wewe ni ulikuwa mwanafunzi.
Ndio.
Ndio, habari ya uzima.
Namshukuru.
Unaitwa nani kwa majina yako yote mawili?
Kwa jina naitwa Ruben Peter.
Ruben Peter ni mshiriki wa kanisa gani kati ya makanisa ya mtaa huu wa Ungalited?
Mimi ni mshiriki wa kanisa la Sinoni. Mimi ni mshiriki wa kanisa la Sinoni.
Naam.
Ndio.
Wewe ni mshiriki wa kanisa la Sinoni.
Ndio.
Ulipata bahati ya kuhudhuria vipindi vyote katikati ya kambi?
Ndio, nilipata bahati hiyo na namshukuru Mungu, mambo yalikuwa vizuri na nilibarikiwa sana.
Naam, wewe kama kijana mnafikiri ni kipindi gani ambacho kimekuvutia sana katika sabato hii katika juma hili la makambi?
Katika juma hili la makambi, kipindi ambacho kimenivutia ni kile kipindi cha washa ambacho kinakusanyisha vijana wote na tunaweza kujadili mambo ya vijana.
Ndio. Naam, unafikiri katika hicho kipindi cha vijana ni somo gani ambalo unaona hili lilikuwa limekugusa kwa namna ya kipekee sana?
Somo ambalo lilikuwa limenigusa kwa namna ya kipekee sana ni jinsi gani ya kuweza kutafuta mchumba.
Naam. Naam. Unafikiri umefikia katika hatua kutafuta mchumba sasa?
Kwa sasa nafikiri sio muda ambao nimefikia kuweza kutafuta mchumba, lakini somo hilo liliweza kunijenga, muda ambao ukifika nitaweza kufanya hivyo.
Ndio. Sasa unawezaje kuwasaidia wale wengine ambao wanatafuta mchumba afu hawajui namna ya kutafuta mchumba? Utawasaidiaje?
Mimi ni cha kuwasaidia kwanza, kwa sababu Biblia inasema mke bora anatoka kwa Mungu. Nina washauri ya kwamba waweze kumshirikisha Mungu kwa njia ya maombi na waweke jitihada katika kuweza kutafuta mchumba.
Ndio. Ndio.
Na ushauri wangu mwingine ni kwamba watafute mchumba ambaye ataendana naye, lakini atokee kanisani.
Ndio. Uko kuendana naye ni kwenye kuvaa, kula au kuendana kivipi yani?
Hapana, ninapozungumzia kuendana naye ni kwamba
Maana unaongea na watu wa mbalimbali. Sasa hebu tuambie, uko kuendana ni kwa namna gani?
atafute mchumba ambaye ataweza kumsaidia katika maisha, wataweza kusaidizana katika maisha.
Safi.
Mchumba ambaye ana uwezo wa kuweza kufikiri katika maisha, ana jitihada, ni mvumilivu na sifa nyinginezo ambazo zitamvutia.
Safi. Basi nimebarikiwa sana kuzungumza nawe ndugu Ruben Peter. Kwa kweli naona hata tabasamu lako na kweli sikukuu leo ni siku ya sikukuu, kwa hiyo watu wanafurahia habari ya sikukuu.
Asante, nashukuru. Nashukuru sana bye.
Kama hivi unavyoona uwanja ndani ya viwanja hivi vya mtaa wa makambi hapa mtaa wa Ungalited, washiriki wengi kama tunavyoona basi wamekusanyika wakipata chakula baada ya kupata chakula cha kimwili, na kwa namna ya kiajabu sana ni tunaona jinsi gani mkutano ambao Umekuwa mkutano makini ndani ya mwaka huu 2020, na kwa namna hiyo sasa unawasogeza watu karibu na msalaba.